Mtazamaji, mwanafunzi mmoja wa kike katika chuo kikuu cha Laikipia leo alasiri aliuawa kwa kudungwa kisu na mwanamume anayesemekana kuwa mpenziwe mwenzake wanaishi naye katika chumba kimoja. Getrude Chepkoech alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika bewa kuu la taasisi hiyo viungani mwa mji wa Nyahururu. Wale walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa mshambulizi huyo anasemekana kufukuzwa kutoka kwenye makazi yao ya wanafunzi ya kibinafsi kufuatia sintofahamu baina yake na mpenziwe. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kwa jina Ezra pia alijikata koo na kujidunga kisu tumboni katika juhudi za kujitoa uhai. Maafisa wa polisi walimpeleka kwenye hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya mjini Nyahururu ambako madaktari wamesema yuko katika hali thabiti.
He had sustained a deep cut wound to the neck and also a stab wound to the abdomen, as well as some degree of head injury. So we managed to stabilize the patient, and currently the patient is in theater.
Mimi nilikuwa nasoma kwa nyumba, ndio nilisikia scream ya msichana kwa sauti sana. Nikatoka mbio kwenda hiyo room next, ndio tukaanza kuingia kujaribu kufungua mlango ya room 2. Mimi wa kwanza ndio niliweka mkono, kuweka mkono, mkono ikafinywa. Kufinywa ndio nilionea mtu anainua kisu refu.
Sasa nikasikia nduru za vile nilikuja huyu Ruben akaniambia Martin, nikamuuliza ni nini, ati mtu ako kwa room number 2 na tayari ni kama ameua huyo msichana juu msichana amelala chini na ako na kisu na amefunga room na ndani.